Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba uko vizuri. Naamini kabisa mambo yako yanaenda vizuri. Ndo kwanza tumeanza weekend. Hata mimi mwenyewe na enjoy kwa sababu mambo mbalimbali yanaendelea kwa mengi kwenye mpira wetu, na kama kawaida yetu tunazungumza mpira kwenye lugha nyepesi na kila kinachotokea kinatuhusu. Yale masuala ya this is not your business, it's our business. Yani chochote mtakachokifanya it's our business na lazima tutatia neno. Sasa mara baada ya Simba kupoteza mchezo wao dhidi ya kikosi cha Al Masry, kila mmoja anakumbuka mabao 2-0. Ni kiukweli ni mabao yaliyo mengi. Tusitiane. Unajua kuna watu hapa katikati wameanza kutiana moyo. Mabao mawili ni madogo sana. Simba aliwahi kufanya maajabu ya kumpiga mtu 7, 4, 3. It's okay. Huyo uliompiga 4, 7, 3 alikuwa kwenye wakati upi na ilikuwa kwenye level ipi na hii ni level gani kimpira wao na sisi tupo kwenye level ipi? So lazima hayo mambo yote uweze kuyazingatia. Lakini pili, unatazama hata timu yenyewe, kwa maana timu ya Al Masry kwenye mechi zilizopita huko nyuma walikuwa wanacheza vipi, takwimu zao zinasemaje? Kwa sababu utakumbuka nilikwambia hapa kwenye michezo yao 4, michezo 6 walikuwa wamefunga mabao 4 peke yake. So kuonesha kwamba ni timu ambayo haina uwiano mzuri kwenye kufunga, lakini hata wao wenyewe hawafungiki kizembezembe. Lazima watafanya kazi kubwa sana. Na bad thing ni kwamba aina ya wachezaji ambao Simba waliitumia kule Misri ndio A-list ambayo itabidi waingie nayo kwenye mchezo dhidi ya Al Masry. That means changes zozote ambazo inabidi zifanyike za Simba inabidi ziwe kimbinu na kiufundi. Kwa maana wachezaji hata wao wenyewe wajiongeze, kwa sababu kama ule mchezo dhidi ya Al Masry uliona kile kitu alichokifanya Steve Desa Mukwala na Ateba, hususan Ateba alikosa mabao mengi sana katika ule mchezo. So Simba wataenda na nani tena katika mchezo wa marejeano? Watabadilisha wachezaji? Watabadilisha striker? Jibu ni ngumu sana. Lakini nilichokipenda mimi ni ile mentality ambayo Simba wao wenyewe wako nayo, kuanzia kwenye technical bench, kuja kwa viongozi wenyewe wa timu pamoja na msemaji wa timu. Hiyo ni mentality nzuri, kwa sababu kujiamini kwamba utashinda ni kielelezo cha kwamba umejiandaa kushinda. Ukishajiandaa kushinda, matokeo yanaweza yakawa upande wako. Ukiwasikiliza wana Simba wengi wanaona kabisa kuna kila sababu ya wao kufanya comeback katika mchezo dhidi ya kikosi cha Al Masry, kitu ambacho ni kizuri. So kuamini kwamba unaweza ukafanya comeback ni jambo moja, lakini kufanya comeback ni jambo jingine. Waswahili waga wana msemo wao mwepesi sana, wanasema ukiamini hautojua na ukijua hautaamini. Sasa ukitia imani pasipo kutia juhudi ili upate unachokihitaji, maanake hutopata unachokitaka. Kwa kusema kwamba ili Simba wapate wanachokitaka, itawapasa wapambane kwa kiasi kikubwa sana ili waweze kufika hatua ya nusu fainali. Na wana msemo wao sasa hivi wanajisemea kwamba hii lazima tuvuke. Wataenda kuvuka vipi? Na hapo ndipo ambapo mimi na wewe sasa kwenye kigizagiza hiki tulicho nacho nataka tukizungumze. Msemaji wa Simba Ahmed Ally ameanza kufanya nisema ameanza kufanya hiyo hamasa kubwa sana. Na hii ni hamasa ambayo wamelenga kwa ajili ya kuhamasisha watu wanunue tiketi waujaze uwanja, kama ambavyo tamko la mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu alivyowaambia kwamba wana Simba wana kila sababu ya kwenda kujaza uwanja, wawe mchezaji wa 11, I mean wa 12 uwanjani, watie nguvu kwa wachezaji wa kikosi cha Simba ili waweze kupambana na kufika huko wanapotaka. Kama Simba mimi ninavyojua, sina mashaka nao kwenye hilo eneo. Moja kati ya timu ambayo ina uhakika wa kukupa kila kitu kwenye eneo la mashabiki, basi Simba ni namba moja. Je, Simba hao ambao watajazwa watakuwa wameambatana na kina nani? Kwa maana wale ambao watakuwa ni wageni rasmi. Simba wameanza kutuma mialiko mbalimbali. Mwaliko wa kwanza ambao umewastua watu wengi ni RC Paul Chacha. Huyu ni RC wa Tabora ambaye utakumbuka wiki iliyopita aliingia kwenye kwaru pamoja na msemaji wa kikosi cha Young Africans, na huyu ndio sababu kubwa iliyosababisha msemaji wa kikosi cha Young Africans akakamatwa na kutiwa ndani kwa kipindi kadhaa, na akatiwa ndani kwa masaa kadhaa na akaachiliwa kwa dhamana, huku mzigo wake ukiendelea kufanyia uchunguzi. Huyu amepewa mwaliko wa kuenda kushuhudia mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha Al Masry.
Ni kwa nini? Lazima, labda kwa sababu ya heshima zake. Tuna wenye tunasema kuwa mkoa wengi kwenye nchi, lakini amechaguliwa Paul Chacha. Maana kwenye ile eneo Simba wameamua kucheza na tuseme na trending, nani ana trend kwa muda kadhaa, and then wameamua kumpa mwaliko. Ni kuongeza hamasa pia hiyo kwenye roho za wana Simba. Tukashuhudie hii na mkuu wa mkoa, inaongeza mwamko. Lakini pia amepewa mwaliko Boniface Mwamposa, Bordoza anajitaga hivyo, amepewa mwaliko na yeye kuwa sehemu ya watu ambao watashuhudia mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha Al Masry. Kuna mtu anaitwa Wallace Karia ambaye yeye ni Wallace Karia, ambaye yeye ni rais wa TFF, naye pia amepewa mwaliko awe sehemu ya watu ambao wataenda kumtazama Simba akiwa anakipiga dhidi ya kikosi cha Al Masry. Wote hawa na wengine wengi ambao sijawataja, wote hawa wamepewa mwaliko. Una faida ama una faida? Hilo ndo swali ambalo mimi na wewe inabidi tujiulize. Hata wapenda mpira inabidi wajiulize, ina faida ama haina faida? Faida ipo kwa sababu mnawaheshimisha, mnaongeza namba ya watu kuja kuwashangilia, na mimi nadhani lazima wape mwaliko watu ambao wako upande wako. Lakini mimi ningejikuta niko ndani ya kikosi cha Simba, ningefanya jambo moja la ajabu sana ambalo hata Young Africans walilifanya kwenye iftar. Mimi ningekuwa Simba, ningewaalika viongozi wa Young Africans waje uwanjani kutazama mchezo wa Simba dhidi ya Al Masry, na ningewapa na maelekezo kabisa waje washuhudie timu peke yake iliyosalia kwenye ligi kuu iliyo kwenye ligi kuu Tanzania bara, iliyosalia kwenye michuano ya kimataifa kwa maana kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa nini ningefanya hivyo? Kwa sababu Yanga walikuwa na shughuli yao ya iftar, na kwenye ile shughuli Young Africans waliwaalika hata Simba. Sasa kwenye muktadha wa namna hiyo, hata mimi mwenyewe ningewaalika bana, wana Yanga, nyinyi ni wapinzani wetu, ni watani wetu wa jadi, lakini hiyo haiondoi Tanzania wetu. Njoeni bwana, mtuunge mkono. Njoeni mtuunge mkono kwenye ili swala nyeti la kuvuka kwenda hatua nusu fainali. Lakini pia na kuwauliza Young Africans, nyinyi mlivyofika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika mlifanya fanya vipi mpaka mkafika huko? So Young Africans wawape mbinu, walifanya fanyaje wafike mpaka hatua ya fainali. But najaribu tu kujenga hoja, kitu ambacho Simba anajaribu kukifanya ni kitu kizuri, kutoa mialiko kwa baadhi ya watu. Huwezi jua kila mmoja ana sala yake na kila mmoja ana mazungumzo yake anayozungumza na Mwenyezi Mungu. Kwa sasa Simba walipofika wanataka vyote. Wanataka nguvu za giza, wanataka nguvu ya Mungu, wanataka juhudi, wanataka nyeubani, wanataka mwenye udi, kila mmoja afanye kinachowezekana. That's why hata mwenyekiti wa kikosi Simba aliwaambia wana Simba, unachodhani kinaweza kikaisaidia Simba kufika hatua ambayo ni kubwa zaidi, fanya kwa ajili ya klabu ya Simba. Naitwa Almachius Boniface Kanyasi, saluti la familia.